Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Paula.
Paula Masanja, Paula Kajala, Paula George, Paula Pifa Kimajani.
Paula
Kama kawaida.
anaitwa Paula George.
As babake majina yake hayo.
Anaitwa nani?
Paul Peter George sijui Pifa Kimajani. Tunafuatilia mastaa ndugu yangu. We sisi tunafuatilia majina ya mastaa ndugu yangu.
Anaitwa Paul Peter George.
Sisi unakuwa unaongelea mastaa, mnamwongelea Paula babake umjua anaitwa nani? Namna gani unamjua tu Pifa Kimajani? Okay.
Bwana, naona Paula anazidi kutoa vijembe.
Kama kawaida kwa watu wanaongelea mahusiano yao. Anajitahidi ku defense penzi lake na Rayvanny, anajitahidi wewe kama mpenzi wangu ulitumia njia gani kuweza kulinda penzi letu? Wewe nilikuwa na tukana lakini uko busy sana. Nilikuwa najaribu kujitetea lakini wewe unaona tu una relax.
Auoni hapa ndo anazidi kujiongezea ya kuongelewa baada ya kuachana.
Yeah, of course. Sema hamna, ni kawaida tu. Mimi naona tu ni kawaida kwa sababu hata Feima
Sasa hata Faima alivyokuwaga anatumia muda wake mwingi kutetea penzi lake, lakini mwisho wa siku yale maneno ndo amekuja kugeuza. Ulijiachia sana.
lakini ni kawaida kwa sababu sasa ukisema kwamba anyamanze, maanake anakuwa vile yani ni mtu fulani ambaye hajali, yani hata haonyeshi kujali penzi lake, kulitetea, kulilinda. Ndio maana mtu yote ukisema chezea kitu kingine lakini usiniguse mimi. Kwa mtu anakuta anamwongelea Paula kwa mabaya, kwa ndio maana anajikuta anaamua kusimama kujitetea sana yeye kwa watu ambao wanakuwa wanamuongelea vibaya. Rayvanny yeye kawakilisha kwa wimbo, anasema kwamba wanaweweseka wanafiki hao wenye roho mbaya, wanaweweseka, wanatamani sisi tuachane, si vitu kama vile. Kwa hiyo wanajaribu kutetea penzi lao kulingana na maneno ya watu ambao wanasema mtandaoni. Huyu anasema hivi, anasema hivi.
Bwana, mtu mmoja anasema kwamba Rayvanny alimuimbia Faima wimbo, lakini kwa Paula amechamba wambea.
Amewachamba watu ambao wanawatukana mapenzi lao na vichambo vya mapenzi.
Kwa hiyo hapo kuna wimbo wa mapenzi na vichambo vya mapenzi.
Kuna wimbo alioimbiwa kwamba
Kwa hiyo Faima aliimbiwa wimbo wa mapenzi.
siri ya nini, nini maana yake? Huyu hapa kaambiwa wapigwe shoti ya umeme wasijinyonge wanafiki na wale wa nini? Anasema nini?
Anasema kwamba wenye wivu wasijinyonge.
Wenye wivu wasijinyonge ila wapigwe shoti za umeme. Sasa hapo hajamwimbia mahaba yao. Alafu Paula anacheka tu mwanzo mwisho, anacheka tu.
Bwana Paula baada ya kuona kwamba watu wanamuongelea sana, oh, umeimbiwa wimbo, uko karibu unaachwa, mara sijui nini. Akaanza akasema acheni makasiriko, mbona mnaweweseka sana?
Acheni wivu, acheni makasiriko.
Paula,
Mbona mnaweweseka sana?
acheni makasiriko, mbona mnaweweseka sana?
Makasiriko. Mbona mnaweweseka sana? Na penzi langu.
Aka dada namna gani?
Sasa hivi ni mtu mzima huyu. Yaani sasa hivi sio katoto tena. Kapaula sio katoto tena. Ni si miaka 19 afu tuseme ni mtoto. Ana sasa anafukuzia miaka 20. Mtu mzima kabisa huyu. Sasa hivi hata akiwachamba watu, unaona ni kawaida kabisa, ana haki ya kufanya hivyo.
Huyu sasa kwamba sasa anamwambia nani? Hivi Paula anajisikia anatuchukuliaje kwanza?
Sisi watu wa Insta kwamba anamwambia nani? Unamwambia nani? Sasa unamwambia nani? Anamwambia watu ambao mnakuwa na wivu kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi sana. Wimbo mbaya, wimbo si umefanya nini? Mwenzako ashagaimbiwa lakini aliachwa na aliimbiwa wimbo mzuri lakini wako si ni mbaya. Makasiriko ya nini yote hayo jamani? Kwani msitulie? Mnaweseka ya nini?
Sasa kwamba anaweweseka nani? Mdangaji wewe. Kwa sababu kwamba anatuona sisi Wanyaturu sana, si ndivyo?
Wanyaturu.
Eti anatuona sisi Wanyaturu sana.
Wanyaturu ni wanafanya nini?
Wanyaturu si watu wa Singida.
Si watu wa Singida wamefanya sasa mbona
Si ndio anatuona sisi Wanyaturu sana? Yaani mtazama kwamba anatuona sisi.
kwani wana tatizo gani?
Sasa sijui huyu amechukulia Wanyaturu yani kama sijui, yani sijui amechukuliaje, eti anatuona sisi Wanyaturu sana.
Labda Wanyaturu kuna
Si sasa wanaposemaga kama kwa umeniona mimi Msukuma sana au sio?
maana
Mtu mshamba. Yaani mtu kwa mwanangu mimi unanifanisha na Msukuma au sio?
kwa maana yake Msukuma anamaanisha ni mshamba.
Kwa hiyo hapa naye amekuja na msemo wake anasema kwa sisi anatuona Wanyaturu sana au sio?
Haya, waendelee kuweseka.
Hiyo sasa kwamba jamani, kwa sasa kwamba anamwambia mama yake kwamba anamwambia mama yake yeye ndio mwenzake. Kwa sasa kwamba sijui anajikuta mke wa nani huyu binti. Kwa sasa kwamba Rayvanny anaweweseka, ngoja wakushtukie, watakupeleka polisi kwa mara ya pili tena.
Okay.
Mwingine sasa kwamba tete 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 tete, anasema nicheke tu Kihindi. Anasema jamani, Hivi hii panya poli inaropoka nini? Eti tunaweweseka. Mungu wangu, pole sana mdogo wangu, hawa viumbe hawa bado hujawajua. Anasema utakuja pigwa tukio moja, sijui la uso, sijui wapi, sijui utaweka wapi sura yako. Anasema sikufichi, ila mtaachana tu.
No matter what, yani sikufichi ila mtaachana tu. Anajikuta sisi anatuona kama vile sisi ni makolo.
Anasema hivi Paula anatuona anajiona yeye nani yeye?
Tayari ameshamaliza mchezo. Anajiona yeye tayari ameshamaliza.
Anajiona yeye nani?
Anajiona yeye ni mwanaharakati fulani hivi, maisha ameshamaliza. By the way, nafasi aliona sisi Paula anawazidi watu wengi sana. Mpaka pesa mimi na mimi hivi hadi pesa kanazoingiza kana ni pesa nyingi sana. Kwa sababu kana endorsement, kana mpenzi ambaye ni star, ana pesa.
Hasa nadhania Paula zile pesa zake za endorsement anazitumia.
Kwa sababu hata hamna. Labda ndo pesa ambazo anakuwa anampa mama yake kidogo, anambalansia mama, si mama chukua hapa 5,000, mama chukua ya laki. Kama aliweza kumgharamikia mama kufuta tatu ile kwa milioni 1 sina pointi. Kwa hiyo unaona pesa zile pesa itoka wapi? Mtoto ndo anazo.
Mwijaku akalia.
Mtoto ndo analazimisha kuvuta mama yake tatu ya Harmonize.
Milioni ametoa wapi?
Milioni imetoa wapi? Mama anaruhusu mtoto anaenda kufanya vitu vya ovyo. Analia sana.
Mtoto mdogo kama milioni
Naumia na mtoto wa kike mimi.
Kwa Mwijaku yeye swala lake kubwa, milioni alitoa wapi?
Ametoa wapi? Kwa hiyo alikuwa analia sana mtoto mdogo kama yule. Watu siku hizi zaidi sasa Paula miaka 19 na milioni unaongelea kuna watu wakienda wanafanya biashara ya madini huko, mtoto wa miaka 17, 15 ana magari, ana milioni.
Kuna kadada kengine kalinichekesha. Kanasema nina gari na nipo chuo. Akakauliza na Diva, asa ile gari ambayo wewe unamiliki una huko chuo uliipata pataje?
Umetoa wapi?
Kuna hela ya boom, lakini vile nimepata mkopo wa 100%.
Hapo tukasema namna gani huyu mtoto taila kabisa. Mtoto si ndo kaigiza kwenye si nini, si ni pazia, si ni movie gani ile, series ile, si yule mtoto anasema eti na mkopo 100%.
Pazia
Sasa mkopo 100% na gari na wapi na wapi?
na gari. Watu wakasema namna gani huyu binti
Kwa sababu mkopo sio ni kwa ajili ya ada ni nini vitu kama vile na boom ni kwa ajili ile tu na matumizi yako ya kila siku.
500,000 kwa miezi miwili.
Kuweza kununua gari ya milioni
Inavyoonekana huyo binti alikuwa hali.
Amna, hapana, hawezi tu, hata kama hauli. Labda kama alikuwa anafanya biashara ile pesa anaizungusha biashara anaweza kununua, lakini kwamba eti
Hakutaja biashara.
si ndio nasema labda mimi ndio nahisi kupata gari labda kama anafanya biashara, kwa sababu 500,000 unafanya kwa mwezi, baada ya semester moja unapewa milioni moja. Yani kwa mwaka mzima unakuwa umepewa kama vile milioni 2. Sasa milioni 2 utanunua gari? Yani maana yake uitunze ile pesa. Yani utanunua gari unapewa milioni 2 utanunua gari kweli?
Kwa mwaka mzima.
Yani kama ni mwaka wa kwanza unaisha wote umepewa milioni 2. Mwaka unaofuata pia milioni 2. Mwaka unaofuata kama miaka mitatu unakuwa pia milioni 6.
Milioni 6.
Gari ya milioni 15. Wapi na wapi? Mama yake ndio amchunguze mara mbili mbili.